La mwanetu B2K, mzee ambaye anafanya vyema sana town sasa hivi. Ukimsikia B2K basi mambo ni mwerere, mambo ni mwake kabisa. Alikiba alikuposti mwanangu, tuanzie hapo, mambo vipi?
Kama kaa brother.
Fresh.
Fresh kabisa.
Mpaka Kiba kukuposti mwanangu, ilikaa vipi ile? Maana Kiba bana peji yake ile mpaka anamposti mtu ile.
Yeah, kweli. Kwanza nakumbuka ilikuwaga mwezi wa 4 alinipigia simu Killy, mimi Killy mwanangu sana. Akaniambia B2K huwezi kuamini, niko na brother Mombasa ameniambia nimeona ameweka nyimbo inaitia nyimbo yako ya kwa nini. Nikamwambia huwezi kuwa serious unanipanga. Akasema B2K mimi nakupigia video call alafu namtumia message au nampigia yeye usikie nyimbo inaitia. Nikamwambia brother umesave mwenyewe alafu unataka unitanie. Sio unaelewa? Basi nikatoka hapo tumekaa, nikapata kazi Msumbiji. Nikaenda Msumbiji. Sasa wakati narudi nafika nawasha tu data na naingia Instagram nakuta na mention yani nyingi sana, zipungue mention 5000. Sasa nini hiki? Naangalia nakuta Alikiba ameposti, anaimba nyimbo yangu ameiposti, ameweka Insta stories zile. Sio unaelewa? Hata pale ndo nikashtuka, alafu tena nikakutana tena akanipigia tena simu Killy akaniambia haya hapo unaniambia nini? Nikamwambia kweli aisee. Baadaye nikamdm bro, nikamwambia bro shukrani, akasema da mimi ni shabiki yako namba 1, lakini pia amini katika kile ambacho unakifanya.
Mwanangu B2K, muziki wako, safari ya muziki kwa Makambako by the way.
Yeah.
Safari ya muziki wako mpaka Dar es Salaam hii, na tunaona mambo yako ni mazuri mashallah. Jana I Am Zuchu iliyofanyika Mlimani City, kitu kilibamba, lakini pia ulipata complimentary na ukawa mbele mbele kabisa kwenye VIP pale. Ilikaa vipi ile kitu? Mpaka mchongo kwanza kupata ile kitu na ukakaa mbele vile.
Kwanza mi ni mtu ambaye niseme tu na bahati ya kusapotiwa kwa sababu hata Wasafi Festival ya mwaka jana kabla hajatoka huku nilipigiwa simu kabisa niko kule. Unajua mimi kusini brother, sana namshukuru Mungu sasa hivi hakuna msanii ambaye anaweza kaja kuandaa show bila kunicheka. Yaani mimi ndo nafanya vizuri kusini ile nzima. Kwa hiyo nilipigiwa simu na Ricardo Momo akaniambia B2K kuna complimentary yako iko hapa, unatakiwa uifuate uje uingie. Nikamwambia poa. Baadaye ndio nilipofika nikafika pale nikamkuta brother yangu anaitwa Mudi, akanipa complimentary yangu nikaingia. Kwa naweza nikasema ni heshima ambayo mimi nimepewa bro. Nimetoka Makambako Njombe, si unaelewa? Na nimefika nimepewa complimentary na nimeenda nimekaa VIP na kina Mondi. Sio kitu kidogo bro. Kila mtu alikuwa, yani kila mtu bro katika maisha haya ana ndoto ya kuwa hata karibu na Mondi, au kuwa karibu na watu wote ambao wanafanya vizuri. So mimi nimebahatika nakuta napostiwa na watu wengi, wasanii wakubwa wote wananiposti, wanapenda kile ambacho ninakifanya. Yeah.
Mwanao Killy kutoka record label ya Kings Music, ilikupain au ilikufurahisha kwa sababu ya kukua kimuziki, au ilikaje kwa upande wako na kuhusu ushauri, kuja mshauri chochote?
Yeah. Mimi nafikiri bro, huwezi kufanya kitu kama haujui mbele kuna nini. Si umeelewa? Mimi naamini kitendo cha Killy kutoka pale kwanza alitumia muda sana kufikiria. Unajua bro, ukiwa kwenye label hizi Kings Music labda na Wasafi, alafu ukataka kutoka, manake tayari una watu wako ambao unajua kabisa nikitoka hapa watanipushi. Si umeelewa? Una njia zako. Kwa hiyo mtu mpaka akatoka manake tayari atakuwa na njia zake. Yeah.
Mambo mengine ambayo unayafanya ili muziki wako uzidi kwenda, tunazungumzia kuhusu management au biashara unazozifanya kibongobongo au ukiwa Makambako, ni zipi mwanangu B2K?
Mi bro, mi ni mkulima. Mimi yani nje na muziki mimi ni mkulima. Ndio maana unakuta muda mwingi nikiwa huku juu nimekuja nimefanya video, nimeshoot, nimefanya promotion, nikimaliza nageuka kwa sababu mwisho wa siku natakiwa nifanye maisha mengine nje na muziki. Muziki unataka hela nyingi bro, muziki unataka investment. Unatakiwa ushoot video kali, ufanye production nzuri, ufanye promo, watu ndio waone kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi nje na muziki na vitu vingine ambavyo nafanya bro.
Kilimo gani unakifanya kule ukiwa Iringa, amini Makambako?
Nyanya, mahindi, marage.
Zote zote.
Yes.
Mjini umetuleta kitu gani au kilikuleta Zuchu na unarudi tena Makambako?
Yes, I Am Zuchu ndio ilinileta, lakini pia na ngoma mpya inaitwa Wala, iko YouTube tayari. Nimetengeneza katika studio yangu mwenyewe inaitwa Starbit Record, producer anaitwa Naro na nimeshoot na director anaitwa Sniga.
Bana, hii studio ni ya kwako mwenyewe? Iko Makambako.
Yes, studio. Yes.
Na Ro ndo aliyofanya pia Matonya?
Yes.
Au huyo sio huyo?
Ya ndo huyo.
Bana, hongera sana.
Nashukuru bro, niliamua kufanya hivyo kwa sababu niliona nataka mziki, yani tuwe ile taswira ya kusema kwamba mziki mzuri unapatikana Dar peke yake. Hapana, sio unaelewa. Nia ya mimi kuja kumchukua Naro huku kumpeleka kule, maana yake nilikuwa nataka na sisi pia kule kusini tupate muziki ambao utakuwa hautofautiani na huku.
Kwa hiyo Naro ukamsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Makambako akafanya ngoma na akarudi.
Na bado iko kule kule, yani iko ndo official producer wangu katika studio yangu ya Starbit Record.
Kwa hiyo mitonyo nini unazingatia?
Yes, yeah.
Nakubali neno lako la mwisho kwa mashabiki zako mzee.
Kwanza niseme nawashukuru sana Global, lakini pia niseme naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport. Mimi naitwa B2K aka Star Beat Boy Mnyama, a boy from Makambako kusini mwa Tanzania. Ni follow Instagram at ya B2K Mnyama 105, tunaenda sawa.
Good. Good time mwanangu.
Bana, nakubali sana mwanangu.
Bwana, nilikuwa na B2K mnyama kutoka Makambako anafanya vizuri, lakini pia kasema producer Naro kamsafirisha, yani kamhamisha mji kabisa. So wajiandae ma producer wengine wanaweza kuhamishwa mji na huyu jamaa huyu anafanya vitu vingi sana. Goodbye, goodbye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.